Kwamba kila nchi ina uwezo wake kivyake, na kila nchi kila kuchao inajaribu kukuza uwezo wake wa kupambana na janga lolote kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo ni vyema kwa kila nchi kujitayarisha jinsi ama kadri wawezavyo. Je, sitaki kuzungumzia nchi kama DRC, maana mimi si mmoja wao, siishi huko, sijui mengi kuhusiana na lakini sitazungumzia hata Wamarekani, nitazungumzia tu Kenya kwenye mantiki haya.
Lakini yeye ni Mmarekani.
Nikisema ya kwamba tukumbuke, nadhani daktari alikuwepo wakati virusi vya H1N1 ilitokea. Daktari, unakumbuka?
Na
Yeah. Tuseme tunaishi katika dunia ambayo tuna vita vya kibiolojia. Tunaishi katika vita vya kibiolojia sasa. Tumetoka katika vita vya unaona tanki, unaona nini pale watu wametoka. Sasa hii unaona vita nyingi watu wanapigana na drone. Very soon tutatoka huko na tunaingia katika vita vya kibiolojia. Watu wataingia maabara, watengeneze virusi.
vipo tayari.
Vipo tayari. Je, tuna uwezo wa kudhibiti? Tuna uwezo wa kutambua kwa haraka, uwepesi wa kutambua endapo kuna virusi kati yetu? Tuna uwezo wa kudhibiti na kutibu endapo yataenea miongoni mwetu. Je, kama tuko na uwezo huo, basi tuseme hatuhitaji uhusiano wowote na nchi yoyote.
Wakenya kuna kitu ambacho daktari na nina balozi wamezungumzia sio mara moja au nyingine, na wewe pia ni Mkenya, naamini unaishi katikati yetu na unayasikia. Wengi wa Wakenya wanauliza, hawana shida na vitu vinaitwa karantini, lakini wana shida na wale ambao ni wagonjwa tayari kuletwa huku wakati ambapo hakuna kisa hata kimoja.
Wakati wana shida na wagonjwa, wanajua ya kwamba ile idadi yote ya watu ambao wametambulika kwamba wako na virusi hivyo, hiyo virusi ya Ebola, hivyo virusi vyote vilikuwa humu nchini vikapimwa. Wanajua kila mmoja ambaye amekuwa declared Ebola positive. Hiyo yote, kazi yote ilifanyika hapa Kenya. Wana ujuzi.
Lakini hakuna mmoja ambaye ni Mkenya, right?
Hakuna mmoja ambaye ni Mkenya bado. Je, wale ambao wako DRC leo hii, kwa mfano Wakenya ambao wako kule, kuna wale ambao wanataka kurudi sasa humu nchini. Na endapo mmoja ama wawili wapatikane wamerudi kwa njia ambayo hawajapitia milango ambayo yanajulikana na serikali, wamepitia vichochoro na wakaingia humu nchini, na tukapatikana kwamba tuko na watu ambao tayari wako na virusi vya Ebola humu nchini. Je, tuna uwezo? Na hapa kabla daktari hajajibu kama tuna uwezo, je, kwa nini tunataka usaidizi?
Ndio, tuna uwezo.
Kwa sababu ile ambacho unasikia Wakenya saa zingine tuwe watu ambao ni tuko na uungwana katika kuambiana ukweli.
Hatutaki. Tunao.
Maana uungwana ambao naozungumzia ni hivi. Hakuna nchi ambayo iko na uwezo kivyake hapa barani Afrika kupambana na virusi vya Ebola kivyake.